Timu Hamisa Mobetto wametia neno juu ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kuchukizwa na watu ambao wanamsema vibaya mtoto wake NJ. Kwamba bwana NJ ni mzubaifu, NJ sijui hajui kuongea vizuri, NJ ni kama hajazoea watu. Kwenye video ambazo zimepostiwa na Mama Dangote, NJ anaonekana kamng'ang'ania tu Taia muda wote. Watu wengine ni kama anawaogopa. So Tanasha akawa ameposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba mtoto anaongea. By the way ni ukurasa wa Instagram wa NJ. Kuonesha kwamba mtoto anaongea. Tanasha alikuwa akipiga story mbili tatu na NJ. Kwa hivyo hiyo ikawa ni kama kuwajibu wale haters ambao wanadai kuwa mtoto hajui kuongea. Na kuna baadhi pia ya comment ambazo Tanasha akawa anaungana nazo, kama kuna shabiki anaitwa Cherry akaandika kwamba I think mtoto akiwa kwenye unfamiliar environment ndo ananyamaza. I think huyo mtoto akiwa kwenye unfamiliar environment ndo ananyamaza. Na Tanasha akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba wewe umeongea vyema kabisa, lakini utaona baadhi ya wapumbavu ambao hawana akili vizuri wanaongea vitu vya kipuuzi. Na sema kabisa kuwa huyu mtoto ako na miaka 6 lakini IQ yake imewazidi watu wengi sana, brains level yao ya kufikiria. Anasema imagine mtu anamchukia mtoto wa miaka 6. Imagine mtu unataka kushindana. Ni kama mtu unaogopeshwa, ni kama mtu unakerwa, ni kama mtu unataka kujishindanisha na mtoto wa miaka 6 kweli. Tanasha akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Na kuna mwingine tena akasema kama kawaida wahenga wanaendelea kujiuliza ni AI au ni yeye. Na Tanasha akasema kwamba na waendelee kujiuliza hivyo hivyo mpaka wajiharishie. Huyo ni Tanasha Donna Oketch. Hizi ni baadhi ya comment ambazo hawa timu Hamisa Mobetto wameweza kuposti. Sasa baada ya kuona Tanasha Donna Oketch huko kwenye page ya Instagram ya kwake mtoto NJ, Tanasha amekuwa akizungumza na kuwajibu wale wote ambao wanakuwa wanamsema vibaya mtoto wake. Wakaja wakaposti na kusema Tanasha awaijia juu wanaosema mwanae ana problema. Anasema maana haongei kama wengine, kakasirika hatari, mumuache jamani. Huyu anasema kuwa Wema ndo kasababisha haya mpaka mashabiki wanachambwa na Tanasha Donna Oketch. So hawa timu Hamisa kupitia hii page ya Mtumbo Majipu admini waga ampendi kweli kweli Wema. So anasema eti Wema ndo kasababisha haya, ni kama utani. So hapa maoni ya watu kwa timu Hamisa yamekuwa ni mengi. Kama huyu hapa anasema mnawajua Wakenya nyie, hao wamefundishwa kukaa kimya, hawawezi kuongeaongea vitu hovyo. Hao ni smart, kwamba hawawezi kuongea vitu hovyo hovyo hao. Smart boy, kwamba smart boy sa aongee, kwamba smart boy sasa aongee nini? Phew. Alafu akamtagi hapa Tanasha Donna Oketch. So huyu hapa anasema Wakenya ndivyo walivyo. Kwamba bwana wamefundishwa kutoongea ongea hovyo. Wamefundishwa kutoongea ongea hovyo. Anasema smart boy saa unataka ongee nini? Huyu anasema sasa Wakenya wameingiaje hapa jamani? Huyu anasema yani wakati mtoto ni Manyema alafu eti anasema ni Mkenya. No. Huyu anasema kwamba huyu sawa na binti yangu haongei mpaka utasema bubu, ngojea umkute kwenye saiti zake sasa. So huyu hapa anasema kuwa NJ ni kama binti yake, haongei, yani haongei. Unaweza ukasema hata ni bubu, lakini ukimkuta kwenye saiti zake, kwenye engo zake, kwa watoto wenzake au kwa watu ambao kazoeana nao, anaongea kweli kweli. So ni kama NJ pia, akiwa kwa watu unaweza ukadhani kuwa labda mtoto hata ana tatizo. Akiwa kwa watu wengine zaidi tofauti na mama yake, unaweza ukadhani kwamba hata mtoto ana tatizo, lakini akiwa na mama yake unaweza ukaimagine anaongea vizuri kabisa, anacheka na furahi na nini. Na mara nyingi sana Tanasha aga anaposti video akiwa na NJ. Nadhani ni kutoka tu kuonesha ulimwengu kwamba tofauti na vile ambavyo wao wanafikiria kuwa mtoto ni ana tatizo, ni kama tu kwamba mtoto bwana akiwa katika mazingira mapya ndo hivyo anakuwa kimya, lakini akiwa na watu ambao amewazoea, mtoto anaongea. So Anasema huyu sawa na binti yake kwamba haongei mpaka utasema kuwa ni bubu, lakini ukimkuta kwenye saiti yake ni balaa. Huyu akaja akasema du mpaka raha. Huyu anasema hayo yote kataka wema hayo. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema this is a small child who stays with his mom alone. Ni tofauti na watoto wengine ambao unakuta wana ndugu zao wanacheza pamoja muda mwingi. Anasema so huyu mtoto lazima awe tofauti. Huyu anasema Tanasha anatakiwa akubali na kuwa proud na kijana wake. Anasema hata mimi pia nina kijana wa hivyo na kwamba na kijana wa hivyo na mimi pekee ndo niko proud naye. Huyu akaja akasema kwamba labda atakuwa na tatizo. Huyu anasema kwamba huenda kweli atakuwa na tatizo. Huyu anasema kaa wewe, hana tatizo bwana, acheni tu kufosi mambo. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema jamani, inabidi mkubali kitu ambacho mama akasema na muone kuwa ni sahihi. Kama mama mtoto yeye anashasema kuwa mwanae hana tatizo, who are you? Kuanza kusema kuwa mtoto ana tatizo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nyie mnafikiri watoto wa matajiri kwamba watoto wa matajiri vina muda kama wenu wa kukaa kuanza kupigizana kelele na watoto wenzake. Huyu hapa akasema kwamba anasemaje huyu mtoto ni genius kweli kweli, lakini akiwa kwenye new environment kwamba watoto kama hawa wakiwa kwenye new environment huwa ni wagumu sana kuanzisha normal conversation until tuwe na mtu anayetufahamu. So huyu naye pia amejua kama kwamba watu kama kina NJ wakiwa kwenye new environment waga ni ngumu sana kuanzisha normal conversation mpaka wawe na watu ambao wanawafahamu. Anasema na kwamba mpaka wawe na watu ambao wanawafahamu na kuwajua tena anaongea kuliko ambavyo anaonekana. Nahisi huyu anaongea mimi ndio kabisa kwamba nahisi huyu anaongea mimi ndo kabisa. Anasema usiponisemesha ni goodbye.